Kuna huyu mwanamke anaitwa Hosana. Ni mwanamke anipiga sana pigo za kiume, ni kama tumboy vile. Hapa kuna generator alikuwa analifiksi, yani yupo kiume zaidi. Mida baadaye yupo zake nyumbani, anaishi na shoga yake mmoja anaitwa Viki. Hosana akawa anamwambia Viki kama ameachwa tena. Viki akamwambia ache kuvaa kama mwanamume, siku zote mwanamume anapenda mwanamke asiokuwa na msaada wote ule. Sio unakomaa kama mshika silaha, si atadhani kama ni mwanamume mwenzake tu. Kwani kwa Hosana anamwingia haelewi kabisa. Mida baadaye Hosana akaenda kubeba vyuma, akaja Viki pale. Hosana, ni nini hichi unafanya hapa? Kwa nini tatizo? Hosana Chidera Frederick, tafadhali twende nyumbani. Huyu ndo wa kwanza kuniita jina langu kamili. Hebu ona. Basi wakakopuana pale kisha akaondoka. Nini kile ambacho nafanya pale? Nimeenda kupunguza uzito. Kama unataka kupunguza uzito nenda gym ambazo zinaeleweka, sio kule. Ila Hosana akawa mbishi kishenzi. Basi kama unataka kwenda gym vaa vizuri, uonekane mrembo, waone umbo na shepu lako vizuri, ila angalau uwe kwenye mahusiano. Wewe unanishauri uko kwenye mahusiano? Sema ukweli, upo kwenye mahusiano? Mwalimu, lecture. Kwa hiyo watu wote wanatoa elimu ya mahusiano Instagram hapo kwenye mahusiano. Ila ni kweli mtu yake amemshinda alafu anakushauri kuhusu ndoa. Mwisho sana akasema kama unataka kunishauri ingia wewe kwenye mahusiano. Sasa kuna siku Hosana akaa anaangalia movie. Kwenye hiyo movie kuna mwamba anamkubali kinoma anaitwa Brian. Yaani ni celebrity crush wake ambaye anampenda sana. Sasa kuna hii siku Brian gari yake imeharibika. Akampigia fundi akaa anamlalamikia kishenzi. Mida hiyo kuna Hosana anatoka na mshikaji wake. Kuna baharia mmoja akaenda kwa Brian kumuuliza gari yake ina shida gani. Ila anamjibu mwamba akakapua simu akasepa nayo. Hosana na mwanawe wakamfukuza ule jamaa. Wakamnasa na kumrudishia simu yake kwa mwenyewe. Akamuuliza ina shida gani gari? Hata sijui. Basi Hosana akatafuta jiwe akigonga gonga betri, ndinga ikawaka. Kumbe tatizo ilikuwa ni betri tu. Brian akamshukuru sana Hosana, kisha akasepa. Hosana kurudi nyumbani akawa na furaha sana. Akamhadisia Viki kama amekutana na Brian na amemtengenezea gari yake. Hivi tatizo lako nini? Umerogwa? Unakutana na crush wako unamtaka kwa mara ya kwanza alafu unamtengenezea gari? Kwa nini? Hosana anaona kama anachanganywa hivi. Haya, vipi umepata namba yake? Sina, kwa sababu nimefanya kama simjui. Kwa hiyo ulimwache tuende. Nilimfuatilia, basi ni furaha tu mle ndani. Sasa kuna siku Hosana alikuwa anafanya mazoezi, akapita karibu na nyumba ya Brian, akaona tangazo la kutaka dereva kumwendesha Brian. Basi akaingia ndani na kuomba kazi. Basi mchizi akaanza kuipamba kama gari yake ni ya thamani sana hivi. Anamwambia gari yake ni Range Rover V8, kwa hiyo aitunze sana. Ila mwisho akampa kazi. Basi akaenda kumhadisia shoga yake, ila Viki hakukubaliana na Hosana kufanya hiyo kazi, kwa sababu Hosana kwao hela zipo na ana makampuni kibao. Kwa nini aende kufanya kazi ya udereva? Hosana alikuwa anampa taarifa tu shoga yake na wala hataki ushauri wowote ule. Basi Hosana akaanza rasmi kazi kwa Brian, ila bado anapiga pigo zake zile zile za kitumboi. Sasa kuna hii siku mchizi anatoka nje, ghafla akakutana na wamba wawili. Brian alikuwa akakodi hii gari na hajalipa kwa miezi sasa. Sasa wenyewe wamekuja kuchukua gari yao. Mchizi akapambana sana kuipata gari yake, ila wamba akakapua funguo kuondoka na gari yao. Basi Brian akiingia ndani akanalalamika, jamaa amechukua gari na ana event siku mbili hapo mbele na kuna wasanii kibao watakuwepo, hawezi kwenda kule bila gari ya maana. Hosana akamshauri, ila kuna usafiri mwingine, kuna Uber, taxi. Umesema nini wewe? Uber? Kwa hiyo nadhani msanii kama mimi naweza kwenda kwenye event na Uber? Akamtolea maneno mengi sana pale. Hosana mwenyewe shobo zikamshuka. Basi siku ya pili Hosana akamfuata bosi wake na akamwambia atamtafutia gari, ataenda kuazima gari atamletea, ila Brian hakumwamini kabisa, ila Hosana akamhakikishia kama atamletea gari. Basi bwana, usiku tu ulipofika akaenda na gari. Brian akaipenda ile gari, akamuuliza umepata wapi? Unajua nina njia zangu, si unaelewa? Sasa lini unapaswa kuirudisha? Usijali, chukulia kama yako tu hiyo gari. Hosana akampanga Brian kama mwenye gari hayupo nchini, kwa hiyo asijali kabisa, ila ukweli hii gari ni yake Hosana. Kaamua kuitoa kisa tu anamkubali Brian na anampenda sana. Basi siku ya event ikafika. Hosana akapiga suti kali, ila ni suti ya kiume. Bosi akashangaa, mbona unavaa suti? Nimekwambia unaenda kwenye event unanivalia suti, sitaonekana kama naenda na mwanamume mwenzangu tu. Basi pale pale kuna nyama moja ikaingia, ina kilo imejazia jazia. Basi Brian akatoka na ile nyama yake. Wakarudi usiku, Brian kalewa kinoma, ikabidi amsaidie mpaka chumbani, kisha yeye akalala ukumbini. Asubuhi Brian amkuta Hosana ukumbini, basi akamwamsha pale na kumruhusu kwenda kupumzika. Mida baadaye wakati kapumzika, akaja Viki mle ndani. Basi Hosana akaanza kumwelezea kilichojiri jana kama Brian na mwanamke. Viki akamtaka Hosana aache tu hiyo kazi, maana Brian ndo ana mtu wake, ila Hosana akagoma kabisa. Basi siku ya pili Hosana anaingia hivi akamkuta Brian agombana na demu wake, ugomvi wa kuachana. Brian akamwita demu wake malaya, demu wake akamcheba kibao. Basi pale pale wakaanza kuombana msamaha, mara ugomvi ukabadilika ghafla, jamaa akibeba nyama yake wakaenda kukiwasha tu huko ndani. Hosana akabaki kushangaa tu, nini hichi tena?
Basi bwana ikabidi arudi nyumbani kwao. Kurudi akamkuta Viki, sijui ana shanga au tasbihi, akaanza kumuelezea aliyomkuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilikwambia, lakini mwanamume anapenda wanawake ambao wapo toxicity, sio wewe. Ila usijali, nimepata hichi kutoka kwa Osun State. Umeona hii inafanya kazi kwa maajabu sana. Mtu yoyote akikuona ataanza kukutamani na kukutaka, na utafanya chochote unachokitaka. Hosana akaanza kusogea pembeni. Yesu wangu, nataka nianze kuijaribu kwako. Mbona sielewi? Hosana akawa anadhania ni utani. Kwa sasa utanipa pesa zako. Blood of Jesus. Hosana akaanza kuomba pale kufukuza huu mzimu. Oh, kwanza unatakiwa kusema kitu, kisha ndo mshike. Viki akaanza kunena maneno pale. Baada ya hapo akataka kumshika Hosana. Hosana aliruka huyo, utasema anataka kuuliwa. Basi Viki akakata kicheko kikubwa sana pale, akamwambia kwamba wewe unajifanya unavaa nguo za kiume. Oh, mimi nimekaza, mimi nimekaza. Kitu kidogo tu unaogopa. Basi akamtania pale ile shanga akamvaa kwenye shingo. Baada ya kuivaa Hosana akarudi tena kwenda kukaa. Ile Viki anaivua tu shanga kwenye shingo, Hosana akataka kukimbia. Wakaanza kukimbizana mle ndani. Yaani ni fujo tu. Siku ya pili Hosana akarudi kwa Brian. Leo hii akaja mshikaji wake anaitwa Dami. Baada ya kumaliza kuongea na Brian akamfuata Hosana. Dami alivutwa sana na Hosana, ila Hosana akamkazia sana Dami. Ikabidi asepe tu. Ila siku ya pili akamfuata mpaka mtaani. Akajifanya kama kaja kufanya mazoezi. Kupewa kilo za mazoezi hizi zikamshinda bwana. Basi akajenga karibu kidogo na Hosana. Kidogo wakaongea, ila haikuwafanya wawe karibu. Kuna hii siku Brian alikuwa anaongea na simu na alikuwa akidaiwa pia. Basi Hosana kwa mapenzi yake kwa mamba akakubali kumpa milioni 5 ili alipe tu madeni, na alimwambia kama anaenda kukopa tu huko, akipata hawezi kulipa. Uhalisia ilikuwa ni pesa ya Hosana, kaamua kumkopesha tu Brian. Ni mapenzi tu anampelekesha, ila wanawake kama hao washakufa enzi za Nyerere kabisa. Kuna hii siku Brian akaja na Viki. Hosana ilimshtua sana kuona Viki kaamua kumsaliti na kutembea na mwanamume ambaye anampenda. Hosana akamsubiri Viki nyumbani, aliumia sana kuona vile. Viki akamwambia yule hakupendi, ila Hosana akawa mgumu kuelewa. Basi akamwambia itabidi nikubadilishe uone kama nakupenda ama vipi. Hosana akakubali. Basi akaanza kufahamishwa kuvaa mawigi na nguo za kike. Shughuli ilikuwepo hapo, kwa hiyo nakuwa na kichwa kikubwa kama hivi. Basi baada ya mbinda nyingi akakaa sawa. Sasa kumbe Dami kapeleza mpaka kujua kwa kina Hosana. Akagonga mlango akatoka Hosana. Bado Dami anarusha mishipi tu kwa Hosana, ila Hosana akasema anaye mwanamume ambaye anampenda, kwa hiyo hawezi kuwa na Dami kabisa. Dami baada ya kukataliwa akabidi asepe tu. Inaumiza sana hii. Da. Basi bwana Hosana akaenda na miondoko ya kike kwa Brian. Mwamba kumwona tu akachanganyikiwa kabisa. Akanajisemea kimeomoyo, mimi mzee wa bakora na feli wapi? Kumbe mipasi imo ndani, nijipigie mipasi yangu tu, lakini naikosa mpaka nitoke nje huko. Da. Basi Brian akaanza kurusha mishipi yake kwa Hosana. Na kumbuka Hosana anampenda sana Brian. Brian anachokifanya ni kumsukuma tu mlevi aanguke. Mara akafumwa na demu wake. Ukawa mtiti pale ndani. Hosana karambwa kibao, ila Brian akawa upande wa Hosana pale. Si unajua ndege mpya lazima umchunge chunge hivi. Hosana kufika home alifurahi sana Brian kuwa upande wake, na akadhana anapendwa sana na Brian. Sasa kuna hii siku Brian alifanya kama amelewa, kumbe alikuwa anataka kitumbua tu aking'ate, na Hosana akagoma kabisa kutoa kitumbua chake. Brian akakasirika sana pale. Hosana kujua kama Brian alitaka tu alale na yeye, basi ikabidi asepe pale. Unaelewa tumboyo kula kitumbua chake sio rahisi kivile, lazima upambane sana. Basi Dami hakuchoka kutafuta nafasi kwa Hosana, akawa na imani kwa kuna siku atapata tu. Akampelekea vizawadi vya hapa na pale ili mradi aweze kumnasa tu Hosana. Baada ya siku kadhaa Brian akamwita tena Hosana. Leo hii alikuwa mpole sana. Akaanza kuomba samahani kwa vile ambavyo alivyomfanyia na kumsifia kama yeye ni mzuri sana. Mwisho akasema, nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida kama milioni 10 hivi. Mbona ni pesa nyingi sana? Najua, ila mimi nataka kuzalisha filamu zangu mwenyewe, lakini milioni 5 ya mwanzo hujarejesha na sasa unataka 10. Hosana akakaza kabisa pale na hakutaka kumpa hiyo pesa. Anasema hana hiyo pesa kabisa. Brian kuona hapati hela akamtimua Hosana. He, kumbe shida ni hela tu na si kwamba ana mapenzi ya kweli kwa Hosana. Basi Hosana akaenda kuongea na Viki na leo hii akaja hakikishia kama Brian hampendi kabisa. Ikabidi wapange plani. Kuna siku Hosana akaenda kwa Brian, akaja mshangazi na wapambe wake na polisi. Wakadai kama gari ni yake na akamwibia milioni 5. Basi mshangazi ukaruhusu Hosana akamatwe na mapolisi na gari ibebwe. Si ndo alomkopesha, maana anamjua Hosana ndo alimkopesha na wala hamjui Brian kabisa. Muda huo Brian kajificha tu, akasubiri waondoke, akaenda kuchukua bidhaa zake akaingia ndani.
Kumbe Brian alikuwa kibenteni bwana, alikuwa analelewa na huyu mpenzi wake, na leo hii akaachwa juu juu, demu akasepa, akapambana sana kumpata, ila ndo hivyo, is too late kabisa. Na huku kwa Hosana katoka jela, ila akajua kama Brian hampendi na ameshapoteza pesa zake nyingi na muda wake kabisa, maana kwenye ile kazi ya udereva alikuwa halipo hata shilingi moja. Mara mlango unagongwa, kufungua ni Dami. Alisikia kama Hosana amekamatwa. Huyu ndo mwenye mapenzi ya kweli kabisa na Hosana. Basi pale Hosana akamwomba atoke naye auti, na leo hii akakubali kabisa kuwa na Dami, na akamweleza kwa nini anavaa nguo za kiume. Hosana anasema kwenye familia yao walizaliwa 14 na mwanamke alikuwa ni yeye peke yake, waliobakia wote ni wanaume, na akawa anapata shida sana kuweza kuchagua nguo zake za kike, maana hana kumchagulia, ndio ikabidi avae nguo za kiume tu. Na wakati tupo sekondari rafiki zake wengi walikuwa wa kiume, ndio maana akawa anajua mambo ya ufundi na kutengeneza magari ya hapa na pale. Na hapo ndo ukawa mwisho wa hii movie ya kuitwa Love Pursuit. Hebu niambie, ushawahi kumpenda mwanamume kiasi gani au mwanamke ukajitolea maisha yako kwa ajili yake? Tupia maoni yako hapo kwenye comment. Mimi hapa ni storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jangabau Official. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kujiunga na familia hii. Asante sana na bye bye.